Ya taifa, Taifa Stars, wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwania kufuzu AFCON 2025. Jana wametupa karata yao katika uwanja wa ugenini pale DR Congo, licha ya kuwa wamepoteza alama tatu, lakini kituo kinachofuata sasa ni Benjamin Mkapa, mji ukiwa ni jiji likiwa ni Dar es Salaam, lakini nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo na LAURENCE hapa kuyazungumza yale aliyoyatizama jana katika zote 90 ambazo zilichezwa pale DR Congo, katika hiyo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bana, ndugu yangu, uhali gani?
Niko njema, si hali yako?
Uko vizuri kabisa LAURENCE?
Niko vizuri kabisa, nimeamka salama Ijumaa ya leo, tuko salama, si kwako?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa heri kutukutanisha hii leo, lakini moja kwa moja tudondoke uwanjani kwa namna ambavyo ulitazama Taifa Stars dhidi ya DR Congo. Uliangalia vipi namna ambavyo Congo walikuwa katika ubora wao, lakini Tanzania pia tukiwa katika ubora wetu?
Kila mechi inakuja na mchezo wake. Nafikiri mfumo wa mwalimu na matokeo tuliyopata ndo yale, lakini nadhani ana haja ya kubadilika mwalimu kulingana na anavyoamua kupanga mfumo wake. Mfumo aliopanga jana, nadhani mbele pale ameanza na Samatta, Kibu pamoja na Mzize. Lakini Mzize mimi nafikiri anakuwa bora zaidi tunamuona anapokuwa ametoka kwa ajili ya kujifunza na kuingia. Mimi jana nilitarajia angeanza na yule jamaa wa Azam yule, nani anamuita yule Mzanzibari yule Saduni.
Saadun,
Mimi kwa mawazo yangu nitaka kuanza na Saduni pale, hata yule jamaa wa Fountain Gate mwalimu. Nadhani kwa mechi kama ile ambayo unahisi unalinda sana alafu unataka kushambulia kwa kushtukiza, utakuwa anze na watu ambao wana nguvu kule mbele, kwa sababu bwana angekuwa anashuka kidogo, Saduni hata kabaki kule juu nadhani kulikuwa na manufaa zaidi. Lakini tunaonekana kule mbele Samatta alibaki kama peke yake bila kuwa na msaada, kwa sababu muda mwingi Kibu Denis alidili kumsaidia Mohamed Hussein, kwa sababu upande huku wa kushoto unaonekana kulikuwa na shida sana. Kwa hiyo Kibu Denis muda mwingi alikuwa anadili kwa kumsaidia. Kwa hiyo kule mbele tukawa kama hatuna cha kufanya, kwa sababu wakawa wamerelax wa Kongo. Kwa hiyo kwa mfumo ambao kama angeanza na Saduni kule juu, nadhani kwa sababu ni mtu mwenye nguvu na ana kasi, ingekuwa na msaada zaidi. Kwa hiyo muda mwingine mfumo mwalimu, mfumo alioweka kwa ajili ya kujilinda na kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu watu ambao ni bora tumewaheshimu, ulikuwa mzuri zaidi. Lakini lazima atengeneze kuwepo na manufaa tunapokuwa tunaenda kwao, tunapataje manufaa? Kwa hiyo kuliko ambavyo anapanga kikosi chake. Anaita wachezaji, nafikiri labda kwenye mfumo wa upangaji wa timu ndio bado kunampa shida kidogo Morocco. Kwa hiyo mfumo aliotumia na matokeo tuliyopata ndio ambayo tumevuna hiyo.
Ndicho ambacho tumekipata kwamba kupoteza alama tatu ardhi ya ugenini. Sasa kwenye hicho ulichokizungumza, tarehe 15 anapaswa kufanya nini ili kuhakikisha Tanzania tunapoka alama tatu kutoka kwa DR Congo?
Nafikiri nilisema si vizuri kuendelea kuwakumbuka wachezaji ambao kidogo wanakaribia kumaliza kazi, lakini hatuna namna. Mechi jana inaonekana inamhitaji Msuva. Kwa hiyo kama inawezekana kuita mtu kwa ajili ya kumuongeza, amuite tu, hamna namna. Sababu hatuoni watu ambao anaweza kawachukua watu, sababu mpira wa sasa hivi muda mwingine uwe na watu ambao anaweza kuwachukua na zeni kupiga pasi kwenye mashimo na kuweza mtu huyo tunamkosa. Samatta yuko mwenyewe anapanda ananyanyuka, yuko mwenyewe inaonekana anakosa msaada japo anacheza na wachezaji wengine. Kwa hiyo muda mwingine uzoefu nao unaleta msaada. Kwa hiyo kama inawezekana kocha anahitaji kumuongeza Msuva, kwa sababu au la mfumo atakao kuja nao hapa Dar es Salaam aanze na Saduni na angalie mfumo, kwa sababu jana ameshacheza na Kongo, nadhani ameshawafuatilia, amejua aje na mfumo mwingine wa kubadilika, kwa sababu mfumo wa Dar es Salaam tunataka matokeo. Matokeo yatatusaidia kwa sababu tuna pointi 4. Kongo tayari ameshajihakikishia pointi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ili na sisi tusogee tutafute nafasi ya pili kwa uimara zaidi na kupata matokeo Dar es Salaam. Kwa abadili mfumo, inawezekana kama kuna watu wa kuwaongeza aongeze, lakini Msuva anahitajika.
Ili taifa lionekane ni taifa la kisoka, linapaswa kufanya nini? Wachezaji wake wanapaswa kutokea wapi ili waonekane ni watu wa football?
Kutoka Ulaya inakuwa bora zaidi, lakini ukiona kama kwenda Ulaya ni njia ngumu, nadhani huu mfumo wa timu za vijana tunaanza muda mrefu. Tunaona Serengeti, tunaona Ngorongoro zinaenda, lakini mwendelezo wake unakuwa hamna. Kwa hiyo ndio muda mwingine nauliza tunataka nini? Tunataka kuwa maamuzi ya lipua moto au tunataka kuwa na lengo nini? Tunatoka hapa tunaenda hapa. Sababu leo hii tunao vijana ambao kidogo wanaanza kupevuka. Kuna dogo kiungo wakati yule nani wanamuita, yule dogo mfupi yule nani, naona si hajaitwa safari, nani wanamuita?
Jina limenitoka.
Kuna kiungo wakati yule dogo ambaye yuko umri mmoja na kina Kevin John. Hawaitwi hao vijana ambao wanatakiwa sasa tujue lengo la timu yetu inaenda wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa kila siku tunafanya kama viraka, tunashona, tunashona, tunafumua, tunashona, tunafunua. Kama taifa hatuelewi tunaenda wapi na tunatoka wapi. Kwa hiyo kila mwisho wa siku mpira wa 2002 au mwaka 2000 ndio huu ambao tunakuja kucheza tena 2024. Kana tunatakiwa tubadilike. Nilishasema mkurugenzi wa michezo Wa TFF anatakiwa atoke atuambie mashabiki wa mpira Tanzania, yani nini ambacho tunakitaka Tanzania, nini ambacho tunakwenda, kuliko kuwa na maamuzi haya ya zimamoto ambayo hatuelewi, kwa sababu leo hii wana vituo vya michezo wamefungua Mwanzani, Tanga na hicho cha Kigamboni. Vijana wanaowatumia mle hatuoni hata kwenye timu ya taifa lao wameingia wawili ambao tunajua sasa nini mfumo wa timu ya taifa unakoenda, lakini kwa maandalizi haya tunavyoenda kila siku, umeingiza umetoa, umeingia hao wametoka, mwelekeo tunakuwa hatuna. Kwa hiyo nafikiri kurugenzi ya michezo anatakiwa atoke atuambie Watanzania kwamba hata kama tuna safari ya Morocco, lakini kwa lengo ambalo tunatengeneza timu kwa ajili ya kwenda 2027, timu ni nyingine, sio hii tunayoenda nayo. Lakini kwa maandalizi hayo tunayoenda nayo hatujui tunaenda kufanya nini na hatujui lengo linakuwaje, kwa sababu kila siku tunafanya kazi ya kubadilika kubadilika. Mwisho wa siku vijana wale ambao walikuwa Ngorongoro wameshapevuka, hatuwaoni kwenye kikosi. Tunabadilika kila siku kwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa kama huna lengo ambalo unataka kutarget nalo.
Huioni dira ya 2025 pengine hata 2027?
Kwa kweli mimi dira sioni. Sioni dira hata kama tunavyosema leo hii ukiangalia Senegal au wenzetu Kameruni na watu wengine hata Ivory Coast, unaona kuna vijana ambao tayari wamepenya kwenye bara la Ulaya. Unaona kabisa ni vijana ambao kwa mfano walikuja 2000 na ngapi na 17 wakati tumeandaa ile AFCON ya vijana. Vijana wengi umewaona ambao walitoka hapa, sasa hivi unaona wako Ulaya wanacheza timu za Ulaya zinaonekana. Sisi hao wa kwetu tunayo Kevin John na wengine labda wachache ambao wako huko, lakini hawapati fursa ya timu ya taifa, hawapati fursa, watakuja kucheza lini sasa? Kwa hiyo mwisho wa siku dira yetu haieleweki, kwa sababu kama dira unayo lazima tujue kama leo bwana Kevin John kweli anakosa, lakini ndio mtu ambaye lazima tumvumilie, tumpe muda, kwa sababu ndio ambayo target yetu tulionayo. Lakini leo hii kwa mfano tunaye Mohamed Hussein pale beki namba 3. Je, Mohamed Hussein atakapoondoka nani anakuja kwa ajili ya beki namba 3? Kwa hiyo dira ya timu ya taifa yenyewe nayo bado haieleweki. Inakuwa ni mtihani kwa walimu. Mwisho wa siku akikaa kimkosa huyu unarudi tena kwa kina Mbwana Samatta, ukikaa ukiwaza inabidi urudi tena kwa kina Msuva, kwa sababu dira ya timu yenyewe ya taifa haieleweki. Kwa hiyo jukumu analo kurugenzi ya michezo ya TFF ituambie dira ya timu ya taifa ikoje, kwa sababu leo hii tunasema tunaandaa AFCON 2027. Kuandaa AFCON 2027 sio lazima sisi tuchukue, lakini lazima tuwe na future kwa vijana wetu. Tumemaliza AFCON 2027, lakini walau tuna vijana hata watano wameonekana na mawakala, wameenda kutengeneza maisha yao barani Ulaya na wamepata uzoefu, mwisho wa siku tutakuja kuwatumia. Kwa hiyo muda mwingine inawezekana usiwe na lengo la ubingwa, lakini unatengenezaje future yako ya kesho inakuwaje? Kwa hiyo future ya timu ya taifa kwa kweli inakuwa haieleweki. Mwisho wa siku tunakuwa kama tunaanza huku tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Mambo haya ya mwaka 2000 ndio haya mambo ya 2024, hatuna jipya.
Shabaha kubwa ya TFF ni kutengeneza viwanja na kurekebisha viwanja vilivyopo ili kuweza kuhozi vizuri hii michuano ya AFCON 2027. Unadhani shabaha yao imeelekea huko zaidi kuliko kukitengeneza kikosi ambacho kitatupa kitu AFCON ya 2027?
Ukijenga shabaha kujenga viwanja, viwanja vinaweza kugeuka magofu. Yaani kama utajenga viwanja afu utumiaji usiwepo, vitakuwa havina maana. Kuwepo kwa viwanja lazima na watumiaji wawepo. Sawa, ukijenga tu viwanja bila kuwatumia wachezaji ambao wanatakiwa uzalishe wachezaji na utengeneze, itakuwa havina maana, kwa sababu hivyo viwanja tunataka leo hii naona tunajivunia uwanja wa Taifa, wanatoka watu nje ya nchi wanakuja kuomba kuja kucheza, kwa sababu na sisi wenyewe tunacheza, timu zetu za ligi kuu zinacheza michuano ya kimataifa na viwanja vinaonekana, ndio maana wengine wanatamani kuja kucheza. Kama sasa timu haifanyi vizuri, unasema unatengeneza viwanja, unakuwa unafanya nini? Hamna manufaa yoyote. Tuliona hapa kuna muda fulani waliwaita baadhi ya wachezaji kutoka nje, kwa mfano kuna yule Mnoga na yule mwingine winga mwingine Kachwele, kuna yule winga mwingine waliwaita ambao wanacheza bara la Ulaya. Lakini naona tena kwenye kuwaita naona tena wameacha wako. Kwa hiyo unajua yani hatuelewi nini, kwa sababu leo hii ita timu ambayo umepata matokeo sio mazuri, lakini uwe na mwendelezo wa wale wachezaji, hata kuwarekebisha inakuwa rahisi.
Hatutabiliki.
Lakini leo timu nyingine, kesho timu nyingine, leo umemuita huyu umemwacha, leo umemuita huyu, hamna timu ambayo inaendeshwa na, kwa sababu hata namna ya kucheza lazima mcheze mzoeane. Mnapokaa pamoja unajua kabisa nikipiga hii kwa Mohamed Hussein ataiwahi hii pasi, nikipiga kwenye hivi anajua kabisa mimi nimekaa labda beki namba 2 au beki wakati Dickson Job kapata mpira, anajua saizi Mzize yuko pale, nikiitupa kwenye shimo hili Mzize ataikuta. Au anajua kabisa beki wakati kapata mpira back, Samatta anaweza kaanza safari kwa sababu anajua kabisa ameupata baka mpira atautumbukiza pale na mimi nitaukuta pale. Sasa timu bila kuwa na uzoefu wa kuzoeana, kwa kweli tunapiga mark time. Hakuna kitu ambacho kila siku tutakuwa tunaanza upya, hatuna mwendelezo. Ni jambo ambalo waliita wale kina mabeki wa Ulaya, waliita wale wengine, lakini mwendelezo tena uonekane umekuja na formation nyingine. Kwa hiyo nafikiri anayetukwamisha labda ni kurugenzi ya michezo ambayo hatuonyeshi dira halisi ya timu ya taifa.
Tutoke huko LAURENCE, turejee huku ambapo hivi sasa maandalizi taratibu taratibu kuelekea tarehe 19 yameshakwisha kuanza, na siku ya tarehe kama sikosei itakuwa ni 9 ama 8, wachezaji wa Simba Sports walifanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari. Vivyo hivyo siku ya jana pia wachezaji wa Young Africans walifanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari. Kubwa hasa Wamezungumza kuelekea tarehe 19. Mimi nilimsikia zaidi Leonel Ateba kusema ana kiu na shauku ya kupachika mabao siku ya dabi hiyo. Wewe unatarajia nini katika tarehe hiyo 19 ukiwa katika ardhi yako ya nyumbani?
Mimi matarajio yangu dabi haitabiriki, ila kwa upande wetu kama Simba nafikiri tujiandae kisaikolojia, kwa sababu hii mechi tunaingia si kama underdog. Underdog kwa maana gani? Tumeshafungwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ukiangalia katika uzani wa mpira wenzetu wanaweza kuwa wanaingia wanajiamini zaidi, kwa sababu wamefanya mwendelezo huo mechi tatu mfululizo kwetu sisi. Sisi tuna kikosi kipya na tunawaamini wachezaji wapya wapambanaji, na wao ndio wakwenda kutuaminisha ambacho sisi tunajitapa mtaani. Je, kule uwanjani kweli wataenda kutuaminisha hicho? Kama kweli tunavyotangaza ubaya ubwela, maana wachezaji wanatakiwa walivae lile neno na waende kweli wakang'ate meno, kwa sababu mpira hauko kwenye hadithi hizo. Tumeona zaidi ya mechi tatu tunajitapa, tuna watu hawa na watu tunatamba uwanjani, tunaenda kifua mbele, mwisho wa siku tunaondoka tunainamisha uso. Kwa hiyo niwaambie tujiandae kisaikolojia. Mechi za dabi hazina mtazamo huu ambao sisi tunaubeba kama mashabiki, lakini wenye kutuaminisha na kutuendeleza hivyo, ambapo kama unawahoji unaona kama hivyo Ateba anasema kwamba yeye achagui beki yoyote atamfunga, lakini unamhoji Chemaloni, Chemaloni anakuambia kwa namna anavyocheza Yanga wanakuja kwa ajili ya kushinda. Hawa jamaa wanavyokuja wanakuja kwa ajili ya kushinda, ina maana wao wanakuja kweli wameng'ata meno kutoka ambavyo wanavyoingia uwanjani. Kwa hata wao wanaposikia maneno haya anaongea Chemaloni, na yeye anatakiwa kuambukiza kwa wenzake kwamba hao wenzetu, hata hao wachezaji wageni waliokuja waambiwe hao watu tunavyocheza nao wao hawaji kwa ajili ya masiara, wanakuja kwa ajili ya kazi kazi. Kwa hiyo na sisi kama tunaenda kukutana nao tufanye kazi kazi ili tuweze kupata matokeo. Nje ya hapo tutaendelea kwa inawezekana tena tukainamisha vichwa. Kwa hiyo nasema mechi ni ngumu, tujiandae kisaikolojia kwa sababu yametutokea huko karibu mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo tunapoingia sasa kwa kati ya sisi na wao, kati ya Yanga na Simba, maana sisi Simba tunaingia tukiwa na hofu na mechi hii.
Kwa walimu sasa, Gamondi alipokutana na Fadlu Davids hakuwa anamjua vizuri kwa sababu maandalizi yake alikwenda kufanyia nje ya taifa hili la Tanzania, lakini Fadlu alikuwa na nafasi nzuri ya kumuona Gamondi katika mechi ambazo alizicheza zikiwemo zile alizokwenda kucheza Afrika Kusini. Unadhani sasa hivi itakuwa ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kwa Gamondi kupanga mashambulizi kwa Simba Sports, lakini kwa Fadlu kupanga mashambulizi kwa Gamondi?
Mechi kwa wao wote wawili Gamondi na Fadlu Davids ni mechi ngumu. Kwa maana ninachokuambia kwamba kila mechi inakuja na approach yake. Japo wamecheza mechi moja, wameonana na wameangalia mechi za ligi, wamefuatilia, lakini approach ya game hizi inakuja, yani niseme game yote inakuja na approach yake. Yani kila mfumo unakuja tofauti kulingana na mechi iliyopo mbele yetu. Kwa hiyo kama Gamondi anawezekana kama amemsoma Davids, lakini Davids naye kama amemsoma Gamondi, kila mtu atakuja na mfumo wake, kwa sababu kwanza mazoezi hawafanyi pamoja, kila mtu anafanya mazoezi yake. Kwa hiyo alivyo scan mechi ya mwenzake na mwingine kaiangalia, mechi nahisi itakuwa tough, lakini sioni kwamba kuna mmoja ambaye atakuwa na uwezekano. Gamondi akawa na advantage zaidi kwa sababu ya watu wengi ambao nao kwenye timu wamecheza sana dabi ambao kwa kikosi chake alichonacho. Fadlu Davids ana wachezaji wengi ambao wameingia ni ingizo jipya kwa dabi kwao, inaweza kuwa ni dabi ya pili, lakini pale Yanga kuna watu wengine ambao wameshacheza dabi zaidi ya 4, zaidi ya 5, kwao ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo kwa Davids na Gamondi mwenye advantage kubwa nadhani Gamondi, kwa sababu tayari game hizi kazicheza nyingi za dabi na ana uzoefu na wachezaji wake.
Kwa hiyo mashabiki unawahasa nini? Wasizungumze wakamaliza maneno, wabakishe akiba, subiri dakika 90, nini ambacho kitakwenda kuamua?
Shabiki ana uhuru wa kuzungumza na kuishabikia timu yake, kwa sababu shabiki anatakiwa play part yake, lakini huu ni mtazamo wangu, kwa sababu mtazamo kila mtu waga anauona ulivyo. Mimi ndio maana kwa mtazamo wangu nikasema, kwa sababu sisi tuna matokeo mabaya mfululizo ndani ya mtani, na kitu ambacho kwa mnyama yeyote hata kama atakasikiza hii clip hawezi kukataa kukubaliana na mimi. Ni jambo ambalo ni baya kwa mnyama, kwa sababu vitu hivyo havijatokea miaka mingi kutokea kwamba Simba apoteze mfululizo mara tatu. Kupoteza mfululizo mara tatu kwa upande wa mnyama ni jambo baya sana. Kwa hiyo hiyo inajenga hofu upande wetu. Kwa hiyo kama mashabiki wa play part yetu, si kama mashabiki tu play part yetu, lakini ukitazama mtazamo wa mpira unauona katika mwelekeo huo kwamba unapoongea ni kweli tuweke akiba ya maneno, kwa sababu vile vile nao ni kuwaheshimu, na wao wanacheza kama wachezaji wenyewe wanaokuwa kwenye picha. Yaani mle aliyoko kwenye chungu anakuambia hao jamaa wanakuja kwa ajili ya kushinda. Sasa wewe shabiki ukijipiga kifua, ina maana kati ya mimi shabiki au mimi mwanachama na mchezaji ambaye yuko kwenye pitch, nani ambaye anaujua uhalisi ugumu wa hii mechi? Kwa nadhani aliyoko uwanjani anajua ugumu zaidi kuliko mimi ambaye ni shabiki. Kwa hiyo muda mwingine tunaongea, lakini akiba lazima iwepo na tunatakiwa tuheshimu, kwa sababu wao wameonyesha muendelezo wa jambo hilo. Sisi tunataka kwenda kupindua matokeo. Kwa hiyo unapotaka kwenda kupindua matokeo, unatakiwa uende kuwa serious zaidi, upindue matokeo kuliko yule mwenzio ambaye ametangulia.
Ulianza na Hemed Morocco kuhusiana na approach aliyokwenda nayo dhidi ya DR Congo. Lipi unalo la kumweleza benchi la ufundi, lakini wachezaji, lakini Watanzania ambao wanasubiri tarehe 15?
Mimi niseme kwangu mimi bado kuna shida ambayo anatakiwa muda mwingine japo kuambiana maneno magumu hatuwezi. Mimi nimwambie tu Hemed Morocco, ile timu kakabidhiwa yeye.
Akihendo zaidi wachezaji wa Simba na Yanga, si kwamba watakuwa kumbakisha kwenye kibarua. Wanaotakiwa kumbakiza kwenye kibarua ni wachezaji wa Tanzania ambao wanatakiwa kuichezea timu ya taifa. Awe Marekani, awe Hispania, awe Uingereza, awe Mashujaa kule Kigoma. Ni mchezaji ambaye ana haki ya kumtumia. Lakini akiishi kwenye siasa za Simba na Yanga sio ambazo zitambakiza kwenye kibarua. Yeye amepewa timu ya taifa, nadhani basic ya timu anayo ni kubwa sana. Kukalili haya majina ya Simba na Yanga wanahisi kwamba ndo atampalilia kibarua, inawezekana ndo yeye akampalia na akapoteza kibarua. Kama je, nimemwambia kwamba Saduni jana, Mzize ni mzuri, simkatai, ana haki ya kuchezea. Lakini kwa namna muono wangu ulivyoona ni kwamba Saduni haina namna, anatakiwa tu aanze. Hii timu ya taifa sasa hivi imefika tunayumba kwa sababu ya siasa zetu. Zamani watu walikuwa wanafanya vizuri, unakuta mtu hata kama yuko African Sports ya Tanga, kama ana uwezo anaitwa. Kama mtu yuko Coast ana uwezo anaitwa. Kama mtu yuko Mashujaa ana uwezo aitwe, lakini asiishi kwa siasa zetu za Simba na Yanga kwa sababu eti wachezaji wao tu Kariakoo, Azamu, Simba na Yanga. Itakuwa sio kweli, yatampalia na mwisho wa siku hata hicho kibarua ataonekana hana maana cha kufanya. Aangalie basic ya timu ya taifa ni kubwa, yani timu ya taifa ya Tanzania ina basic kubwa sana ya wachezaji. Aangalie kwa upana, siasa mia hizi acha. Na maana kila siku naongea mimi ni mtu wa Simba. Lakini leo hata kama akiita kikosi asipoita mchezaji yote wa Simba, mimi siwezi kama nikasikitika. Kwanza nitampongeza kwa sababu tayari ana uamuzi wa kujua nini anachosimamia. Asimamie kwenye misingi yake ambayo amepewa hiyo kazi kwa kuaminiwa. Akifuata siasa zetu za Simba na Yanga itamwangusha na haitakuwa na manufaa. Wachezaji ni wengi, ajaribu kuchagua wachezaji awaite. Hata huyo nani Kevin John inaonekana alikorofishana na Mlochi. Lakini kwa nini yeye na yeye amuite? Maana yeye kaingia na kwenye zile siasa kwamba hawezi kuwa mtu amekosea mnashindwa kumuonya. Yaani unakuwa baba gani mtoto akikosea? Tungekuwa tunafukuzana majumbani, tunafanya makosa makubwa sana, watoto wanakosea makosa, lakini wewe baba una jukumu la kumuonya. Huwezi kuwa mtu amekosea tayari unamfanya asiwe, yani tayari asiwe na haki ya kulitumikia taifa lake. Yule amefanya makosa ni binadamu, anapaswa kusamehewa, anapaswa kuonywa ili aje alitumikie taifa lake na aisaidie nchi yetu. Lakini leo hatuwezi kuwa na silaha tu kuitumia tu kwa sababu alikukosea wewe, unaweka kinyongo, hutaki kumpa nafasi. Mwisho wa siku utapoteza kazi na ataonekana hana maana, atashusha CV yake.
Lawrence, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.